Crazy Rocket now available on PMBet.
Ilikuwa ni mwaka 2020 msanii Harmonize alipoachia track yake ya Uno kwa mara ya kwanza tangu alipotoka kwenye record label ya Wasafi, na nyimbo ilifanya vizuri, na pale ambapo alianza kupamba moto, producer kutoka nchini Kenya aliishusha kwa madai kuwa ngoma ile ilikuwa ni ya kwake, yani Harmonize alikuwa ameikopi kwake. Sasa ni miaka imepita sasa tangu Harmonize alipofanyiwa hilo tukio na alipambania mpaka ngoma yake ikarudi, lakini sasa mwaka huu tena 2024 msanii Harmonize ameshushiwa nyimbo yake na mtu kutoka Kenya akidai kuwa ngoma ile ni ya kwake. Harmonize amesample, ameiba, amekopi na vitu kama hivyo. Sasa kupitia kwenye Insta story ya Harmonize ameamua kulia na Wakenya kwa sababu tu wao ndio ambao wanaongoza kwa kushusha ngoma zake. Kupitia Insta story yake msanii Harmonize ameandika waraka mrefu kidogo, ujumbe mrefu ukionyesha kuumizwa na vitendo vya Wakenya kushusha ngoma zake. Haitoshi hivyo, pia akajirekodi na video na kuzungumzia jinsi ambavyo anapambana, na anasema kuwa sasa hivi ni saa 10 ya alfajiri. Imagine mtu unapambana alafu mtu anakuja na ishusha ngoma yako kiurahisi tu, imagine. Sasa ujumbe ambao ameandika Harmonize kupitia Insta story yake unasomeka hivi na kuwekea hapo mwana PMTV tuweze kusoma wote. Harmonize ameandika, hii sio mara ya kwanza kutoa wimbo kipindi unaanza kuwa wa moto unashushwa YouTube, na mara kadhaa tukifuatilia unakuta mtu anajitambulisha anatoka Kenya. What I know Kenyans love and support Konde Boy so much. Day one, siku zote tuko pamoja, I pray for. Kama unakumbuka vizuri, wakati natoa Uno 2020 ilishushwa na one of the producer ambaye inasemekana ni Mkenya, aliweza kuaminisha mtandao wa YouTube kuwa huo wimbo ni wake mpaka alipogundua sio sawa, akaomba radhi hadharani. Sorry to all Konde Gangs team inajitahidi kushughulikia ili swala kabla video kutoka. Nothing we can do to him. I'm sure he still big fan, na hichi anachokifanya na kitafsiri kama upendo wa aina nyingine. Yani huu jamaa ambaye ameshusha ngoma ya Harmonize, hiki kitendo Harmonize yani akitafsiri kama jamaa ni shabiki yake na anaonyesha upendo kwa design nyingine. You understand? Sasa hii imekuwa si mara ya kwanza kama ambavyo Harmonize mwenyewe amesema, hii ni mara ya pili. Mwaka 2020 alishushiwa ngoma yake ya Uno na producer kutoka nchini Kenya, ambaye producer huyo huyo baadaye alirudi na akaomba radhi baada ya kugundua ngoma sio yake, you understand? Sasa hii ni mara ya pili wimbo wake wa Sherehe anaona sasa hivi unaanza kuwa wa moto, alafu huyo mwamba ameushusha. Kiukweli I don't know kama Kenyans people wanamfanyia makusudi au kuna ukweli wote kama alisample ngoma au aliiba ngoma na vitu kama unajua, mpaka mtu anakuja na ana claim na kusema kuwa hii ngoma ni ya kwangu, basi kuna ukweli labda kweli ngoma ni ya kwake, kwa sababu everybody is fighting for his own future, his own brand, his own song. Kwa hiyo mtu hawezi kuona mali yake inaibiwa alafu akaacha hivi hivi. Kwa hivyo Harmonize inabidi awe mpole, kama aliiba basi au kusample na nini, inabidi akae pembeni na mwamba waongee wayamalize, you understand? Bana, hii ni PMTV, mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako. Nikukumbushe, nikupe mchongo kwa sababu shilingi 500 inakuwezesha wewe mwanangu ambaye unanisikiliza sasa hivi kuweza kuondoka na gari aina ya Nissan X-Trail ama Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia kuna shilingi milioni 1, hii inatoka daily, yani kila siku wa kwanza anachukua 300,000 mpaka mtu wa mwisho anachukua 100,000. Hii ni kwa watu watano, kwa wanangu watano ambao watakuwa wakicheza mara nyingi zaidi. Bana, nenda kajisajili sasa kupitia pmbet.co.tz. Nikushukuru mpaka baadaye. Bye bye.
Imagine waking up 4 o'clock in the morning, not having better sleep on set as you see.
Kamera ziko tayari?
Or shooting.
Leteni kamera basi na vitu vingine.
And this nigga just come and take down my song, man.
Saa kumi na moja ndo mai basi hapo watu wawe.
He just come. Imagine waking up 4 o'clock in the morning, not having better sleep on set as you see.
Kamera ziko tayari?
Or shooting.
Leteni kamera basi na vitu vingine.
And this nigga just come and take down my song, man.
Saa kumi na moja ndo mai basi hapo watu wawe.
He just come comfortable and take down my song, bro. Hi, man. I have nothing to do. You're the winner, man. I wish you all the best and God bless you.